Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana mama wa Niffer alichoweza kukitarajia hakikuwa hivyo, kwani leo hii mama huyu amemiminikwa na machozi ambayo yasiyokuwa na mwisho wake. Ameibua maswali mengi kwa Watanzania na wengi wao waliendelea kumwonea huruma kwa kile kitu ambacho kilichoweza kutokea siku ya jana, na wengi wao waliendelea kumsihi sana na kumwambia kwamba ya kupaswa kuweza kuwa makini na kuweza kuhakikisha kila kitu kwa upande wako kinakwenda kuwa sawa, kwa sababu wewe ni mwanamke jasiri na unatakiwa kuweza kuwa na ujasiri kama huu ambao uliokuwa nao. Na pia tumeweza kuona mama huyu aliongea kwa uchungu wa hali ya juu na kisha akasema kwamba natamani kuweza kubadilisha haya yote ambayo yaliweza kutokea. Na mama huyu alivyoweza kupata taarifa kwamba mtoto wake anatakiwa kuweza kurudishwa gerezani, kiukweli ilimuuma zaidi, na kisha akasema kwamba nitahakikisha maisha yangu yanakuwa mazuri na kuondoka kabisa katika zile stress ambazo zilizopo baina yangu. Kiukweli naumia sana pale ambapo nasikia mtoto wangu anapitia mateso au anapitia manyanyaso mazito. Kiukweli hili jambo limekuwa likinitafuna na kuniumiza, na wacha tuone mwisho wa haya yote itakuwa vipi, ila kiukweli napitia maumivu ambayo binafsi sitamani hata kuyaeleza, ila kuna namna fulani hivi natamani kuweza kuambia, ila wacha tuone ni kitu gani ambacho kitajiri, kwa sababu nikisema nianze kusema sasa nitamweka mtoto wangu katika hatari. Hivyo wacha tuone serikali itaamua nini, ila kwa upande wangu nimeumizwa na hichi ambacho kinachoendelea, kwani mtoto wangu nimeshamisi na anahitajika sana kuweza kuonana na ndugu jamaa na marafiki, lakini mambo ndo kama hivyo yameweza kwenda ndivyo sivyo, na naamini hii sio mipango ya huenda ikawa ni mipango ya Mungu, lakini wacha tuone mwisho wa haya yote itakuwa vipi, kwani ni swala la muda tu, na naamini kila kitu kitakuwa sawa kwa upande wangu, kwani mimi ninaamini kwenye hichi kilichoweza kutokea maisha ya binti yangu yatabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Na wengi wao waliweza kutoa comment kwa hichi ambacho mama huyu alichoweza kukiongea, na wengi wao waliweza kumsihi na kumwambia kwamba hakika Mungu wa mbinguni atalisimamia hili na kila kitu kitakuwa sawa, kwani wewe mama ni mama mzuri na tunaamini utapambana kuweza kuhakikisha haki ya mtoto yako inarudi kwa mara nyingine. E Mungu Baba, mbariki mama yetu kipenzi ili aweze kufikia pale ambapo anapopahitaji. Na mwingine akasema kwamba kiukweli inahuzunisha na inasikitisha sana pale ambapo unatarajia kuweza kuona binti yako anakuwa moja kati ya mwanadada ambaye ni tegemezi kwako, alafu anaingia tena katika matatizo. Hili jambo linaumiza sana kiukweli, lakini wacha tuone mwisho wa haya yote yatakuwa vipi, kwa sababu wanasema siku zote muda ndio kitu sahihi katika maisha, na wacha tuendelee kumuomba Mungu, huenda Mungu akablesi kwa hili. E bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na haya yote ambayo yanayoendelea. Mimi nikusii kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kupata kitu muhimu ambacho unachokihitaji.